Mambo vipi mwanafamilia wa Ga Power TV, ni wasaa mwingine ambao tumekuletea matukio na kila kitu ambacho kinaendelea katika kila kona ya dunia. Kikubwa tu ni kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambayo yote tunapatikana kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Hapa ninaongelea Twitter, Instagram pamoja na YouTube, ambapo kote tunapatikana kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Wewe endelea tu kutufuatilia na kuweza kubonyeza alama ya subscribe pale YouTube pamoja na alama ya kengele ili uweze kupata notification ya kila kitu ambacho tunakuwa tumekiposti kwa wakati husika, lakini pia uweze kubonyeza alama ya kutufollow pale Instagram pamoja na Twitter. Bwana, matumbo ya wasanii pamoja na media nyingi ziko katika hali tofauti sana, au niseme yapo katika matumbo joto, ikiwa zinaendelea kusogea siku za Dafesta ambapo watakwenda kutangaza washindi ambao wameshinda katika vinyang'anyiro tofauti tofauti. Nikukumbushe tu kwa mwaka huu 2023 Dafesta aliweza kutoa majina ya nominees ambao wamekuwa nominated katika tuzo hizo, ambapo katika categories tofauti tofauti kuna best TV, best online TV, kuna best artist of the year, kuna best upcoming artist na vinyang'anyiro tofauti tofauti. Lakini mwezi Julai ndo utakuwa mwezi ambao Dafesta watakwenda kutoa nani amestahili kupata kitu gani na nani ambaye ameweza kufanikiwa kukipata kitu hicho. Nikukumbushe tu baadhi ya categories, nitakwenda kutaja baadhi ya category na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa nominated katika hiyo category. Tukianza na best artist of the year, aliyeingia katika kinyang'anyiro hicho ni Rhino the Don, King Will Graham pamoja na Official Cheat Boy TZ, Abna Bill, Danny Breeze Official, Bin Justin KS, It's Mr Nobody pamoja na K Light na Mr Lambert. Hao ni wasanii ambao waliweza kuingia katika kinyang'anyiro cha Best Artist of the Year. Lakini kwenye Best Upcoming Artist of the Year walikuwa wengi wengi wengi, lakini miongoni mwao kulikuwa na Lack Vocalist, kuna Stan Boy, kulikuwa kuna Juma Star Dege, kulikuwa kuna Rich Classic na wengine tofauti tofauti. Lakini katika Best Artist Gospel of the Year hapa walikuwepo kuna Joshua Promise, kuna Brother Godfrey, kuna James Yanguvu, kulikuwa kuna Jackson Yusuf, kuna Sant Josephine pamoja na Okito Olenga. Hao ni baadhi ya wasanii ambao waliingia katika category ya Best Artist Gospel of the Year. Lakini kulikuwa kuna Best Female Artist of the Year ambapo aliingia Sofia Mulemba, Abigaila Sukulu, kulikuwa kuna Alice Mwamini na wengine tofauti tofauti. Lakini pia kulikuwa kuna Best Online TV ambapo ilikuwa Alobo TV, Didas TV, Ga Power TV, Kaka Jambaz TV, Moz Public TV, Tanganyika TV, Your Wives Star Media pamoja na Masifa Entertainment. Hizo ni baadhi ya medias ambazo ziliingia katika vinyang'anyiro hivyo vya Dafesta au tunaweza tukasema Dafesta Award 2023. Nikukumbushe tu categories baadhi yao, kulikuwa kuna Best Artist of the Year, Best Upcoming Artist of the Year, lakini kulikuwa kuna Best Artist Gospel of the Year, kulikuwa kuna Best Female Artist of the Year na Best Online TV of the Year. Hizo ni baadhi ya categories ambazo Dafesta aliweza kuzitoa na zimepata washiriki tofauti tofauti, lakini atakayeamua nani apite wapi, nani akae wapi ni wewe ambaye utakwenda kupiga kura. Mimi nikukumbushe tu usisahau kuipigia Ga Power TV kama Best Online TV of the Year. Sisi ni Ga Power na always tupo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wewe unapata kile kilicho bora. Keep watching Ga Power TV. Bye bye, mpaka wakati mwingine.